عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا
Mtoto kwa kule mtu hichi.
Maana mtoto kwa kushikanisha ndio kuna ufunguo.
وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، إخوة الإيمان، tunamshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwafikia katika khairi kama hii, siku ya Ijumaa, siku tukufu, siku bora, siku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba baba yetu Adam kwa hadithi iliyo sahihi baada ya alasiri. Mola Subhanahu wa Ta'ala katika kuumba kwake hajawahi linganisha vitu kuwa ni sawa. Sisi tuliokaa hapa tunatofautiana kiakili, kiufahamu, kirangi, mpaka imani yetu pia ziko tofauti, haziko sawa. Siku pia ni vile vile. Mola alipoanza kuumba, alianza kuumba kuanzia siku ya Jumapili, walaqad khalaqna samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyam, akaumba siku sita. Akaanza Jumapili, Ijumaa, baada ya alasiri akaumba baba yetu Adam, ikawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekamilisha kuumba kwake. Akawajibu wale watu wa Sabato, ashabu sabt, ambayo kwamba wanasema Mola Subhanahu wa Ta'ala siku ya Jumamosi akapumzika kwa sababu alifanya kazi nyingi akachoka. Mwenyezi Mungu akawaambia, wama masana min lughub, hatujapumzika kwa sababu tumechoka, ni ratiba yetu tuivishe. Mola huyo ambaye kwamba akatupa imani, akatupa ufahamu wa kumfahamu yeye, lazima turudishe shukrani kwake. Tukiingia katika ukumbusho wetu wa leo, dhikra yetu ya leo, napenda kuzungumzia mabarobaro wa Kiislamu. Ukiangalia mabarobaro wa Kiislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam alituweka sehemu kubwa kabisa kuliko kila mtu. Kwa nini? Ukiangalia hata mitume waliopita pamoja na mtume wetu, wazee wengi walimkataa kwa sababu imani yao ilikuwa ishafata wazazi wao wa kwanza. Ikawa ni vijana katika vita wanahitajika, ni vijana sehemu ya nguvu wanahitajika, ni vijana sehemu ya ibada wanahitajika. Mzee akifika mahali fulani hawezi akakaa akaswali, hata pengine analala ama analetewa kiti, lakini kijana ako na nguvu ya kusimama muda mrefu, na yule ambaye kwamba anasimama anafanya ibada ni tofauti na yule ambaye kwamba anakaa kithawabu. Hivyo ndio mambo yanavyoenda. Sasa vijana wetu wa Kiislamu tuko katika hali gani na tunafaa kukua namna gani? Ukiangalia hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam iliyopokelewa na Abu Huraira, hadithi ni sahihi. Mtume anasema sab'atun yudhilluhum Allahu fi dhilli yawma la dhilla illa dhillu, wa dhakara alhaditha wa fihi shabun nashaa fi ibadatillah. Ukiangalia hii hadithi, Mtume aliyozungumzia siku ya Kiyama, siku ambayo kwamba ni nzito kuliko kila siku, siku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ako na hasira zaidi. Hakuna siku Mwenyezi Mungu amekasirika kama hiyo siku. Lakini Mtume anatuambia watu sampuli saba watakuwa na kivuli siku ambayo kwamba jua iko juu ya utosi tu, yawma natwi samau katayi sijil, mbingu zitaondoka, ardhi hii itaondoka, hujui hiyo hali itakuwa namna gani. Watu wako uchi vile ambayo kwamba wamezaliwa, hali ni ngumu. Lakini Wasallam, katika watu saba ambaye kwamba wako na kivuli siku kama hiyo ni shabun nashaa fi ibadatillah, barobaro kijana ambaye kwamba amekulia katika dini, kukulia katika dini, kumwabudu Mwenyezi Mungu wakati ambaye kwamba wewe kijana ni bora zaidi. Kwa sababu gani? Ni wakati ambaye kwamba kijana anaweza akafanya maasi, kijana ana nguvu ya kuiba, ana nguvu ya kudhulumu, lakini mambo yote hayo akaacha kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, akataka kumtumikia Mwenyezi Mungu. Turudi katika Suratul Kahf. Katika Suratul Kahf, katika watu ambaye kwamba waliingia katika hiyo pango, ukienda ukiangalia aya ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema nahnu naqussu alayka naba'ahum bilhaq innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum hudan. Ukienda ukifuatilia katika tarehe, hawa walikuwa ni barobaro, na Mola Subhanahu wa Ta'ala hakueleza kuwa huyu mfalme ambaye kwamba alikuwa amedanganya watu, watu wanaabudu masanamu, vijana wa saba wakajitokeza. Ibn Abbas anasema, Ibn Kathir amesema katika tafsiri yake. Allah anasema nini? Nahnu naqussu alayka, anaambiwa Mtume, tunakupatia kisa juu yako. Nabaahum bilhaq, habari ya ukweli, siyo shaka ndani yake. Innahum fitya, Mola akataja hawa ni barobaro vijana wa saba ambaye kwamba kulikuwa na mfalme zama hiyo alikuwa anaitwa Diqyanus. Huyu mfalme alikuwa anaita watu kwa ukufri, utwaguti, mambo mabaya. Katika tafasiri wanasema hawa watoto tena ni abnaul muluk, mababa zao walikuwa wafalme, lakini Mwenyezi Mungu akataka kuwaongoza. Warabatna ala qulubihim, imani yao ikajaa, na imani inapungua na imani inaongezeka. Kwa hadithi ya Mtume, Mtume anasema la yazni zani hina yazni wa huwa mu'minun wala yasriqu sariqu hina yasriqu wa huwa mu'min. Mtume anasema pale ambayo kwamba unapozini, pale ambayo kwamba unapoiba, ile imani huwa ishaondoka. Imani inakuja baadaye, baada ya hiyo kitendo, ukirudi kwa Mola tena. Lakini umeonaje uko msikitini unakaa unasoma Qur'ani tena faragha. Kadiri unavyosoma Qur'ani unajiona imani inapanda, tofauti na maasi. Sasa imani ndio Mola anasema wazidnahum hudan, tukaongeza imani yao kwa sababu wamesimama na Mwenyezi Mungu wakati ambaye kwamba ni mgumu. Kiliwatokea nini? Warabatna ala qulubihim idh qamu, pale ambayo kwamba walisimama mbele ya Diqyanus wakamwambia rabbuna rabbus samawati wal ard lan nad'uwa min dunihi ilahan laqad qulna idhan shatata. Wakamwambia yule mfalme kwamba sisi hatuwezi tukamwabudu mola mwingine, na tukifanya hivyo idhan shatata, itakuwa tumevuka mpaka katika kufuru kwetu. Walipata mtihani, na katika njia ya dini lazima mtihani uje. Mfalme akawafukuza watu kama hawa, wakaenda wakaingia katika pango. Ibn Kathir anasema Mwenyezi Mungu aliwaficha wale watu katika pango, vile ambaye kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam Isa maarufu walipotoka na usiku, yeye na Abubakar kuhama Makka kuelekea Madina, walipoingia katika ile gharu Thaur, mpaka wale washirikina wakaja wakatafutwa, lakini Mwenyezi Mungu aliwaficha pale ndani. Mpaka Abubakar anamwambia mmoja wao akiangalia nyuma tu, akiangalia chini atatuona. Mtume anamwambia, ya Abubakar, kwa nini unaogopa? Sisi tuko wawili, watatu wetu ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu aliwaficha katika pango hawa Mtume na Abubakar, vile ambayo kwamba aliwaficha ashabul kahf katika pango, watu ambayo kwamba walikuwa wanatafutwa vibaya. Mtume watokea nini? Wakakaa pale ndani muda gani? Mtume alikaa siku ngapi wakatoka? Walabithu fi kahfihim 300 sinina wazdadu tis'a. Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema wamekaa katika ile pango kukimbia ukufri, kukimbia utaghut, watoto ambao kwamba walikuwa wana uwezo wa kuabudu masanamu na vitu vibaya, lakini Mwenyezi Mungu akawaongoza wakawa katika njia ya haki.
Wakakaa katika ile pango 300 sinina, miaka 300. Tena walikuwa wanalala, wanukallibuhum dhata alyamini wa dhata shimali. Katika aya Mola anasema tena tunawageuza. Ibn Abbas anasema kila mwaka wanageuza mara mbili. Kisha Ibn Abbas akasema kwa nini wageuzwe? Akasema pengine wangelala upande mmoja wangeliwa na mcha, yaani pengine mwanadamu muonaje usiku mzima tulale kwa mkono mmoja, asubuhi ukiamka mkono unakuuma, na wewe unajiambia mimi jana usiku nimelala mkono mmoja sijageuka. Hivyo ndio hivyo ikawa wanukallibuhum dhata alyamini wa dhata shimal, Mwenyezi Mungu akawa anawabadilisha huku na huku, wako katika ibada lakini wanalala, na Mwenyezi Mungu aliwanusuru hawa vijana kwa sababu wako katika njia ya haki. Tuangalie maalasaf hali yetu ya leo, utakuta kijana mmoja, vijana 1000 kwa mmoja ndio wako katika hali ya usawa. Hakuna jihadi tunapigania, ni sala ya jamaa tu na kuacha mabaya. Je, ingekuwa ni kupigana na hizi wafalme ambayo kwamba walikuwa na dhulma kiasi hichi, vijana wetu wa leo sisi tungewezana? Lakini swala hatupatikani sehemu, mabaya mabaya ndio tupo, tunakula miraa, marungi ndio kadhalika, heshima hakuna sehemu ambayo kwamba kuna shari tumejaa. Ukienda disco vijana Waislamu wamejaa, nenda kwenye holi kuangalia boli sio haramu, lakini ikikutana na taimu ya swala unaonaje? Masahaba walikuwa wakipigana ndani ya swala, yaani wanapigana swala inafika, hawavuti, wanageuka, wanapigana. Ushahidi katika Qur'ani, swala watu wanapigana wakiwa wanaswali tena ndani ya vita. Mimi na wewe hatuwezi kutoka katika holi dakika 15 tukaenda tukaswali tukarudi, hiyo itakuwa ni ngumu kwetu. Nitakosaje mimi? Watanionekana shabiki gani mimi? Hii ndio hali ambayo kwamba lazima, ndugu Waislamu, tumuweke Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba ambayo kwamba walikuwa ni vijana wadogo, wakasimama na Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka hii dini ikakamilika. Ilikuwa haijakuwa rahisi, walipigana watu wakaacha familia yao, watu walitengwa, lakini mwisho ya siku dini ilisimama. Nasaha yangu kubwa kwa vijana wa Kiislamu ni kubadilika na kukua katika njia ya sawa. Tuswali swala ya jamaa, tuache maovu, hizi vitu ambayo kwamba za muhadharat tunazotumia. Wallahi, kwa mujibu wa hadithi ya Mtume, hizi vitu ni haramu. Mpaka baadhi ya wanazuoni wanasema Muislamu hafai kufanya biashara kama hiyo, hufai kuuza hata sigara ndani ya duka lako, ni haramu. Rudi katika hadithi.